Ulikuwa sawa kwangu. Nilijua ameyeyuka. Umezamiria kabisa kutoka moyoni mwako. Tumzike akiwa hai.
Ndiyo mama. Kwani una wasiwasi gani? Ingekuwa unaenda kufuata koleo Morogoro, ungekuwa sasa hivi usharudi.
Hebu tulia. Hujui mangapi nimepitia.
Mbona sikuelewi? Hujai kuongea na mimi kwa sauti hiyo?
Kipesile na mama yake wameendelea kuonyesha jitihada kubwa sana ya kutaka kulifanikisha lile jambo lao ambalo walikuwa wamelitarajia la kumzika yule Vero mtoto na babake na Halima akiwa yuko hai kabisa. Sasa kitu ambacho hawakifahamu ni kwamba babake na Halima anafahamu kabisa kwamba wao wana mpango huo, yani kila kitu ambacho anakifanya basi yule mzee anafahamu kabisa na anawastahi kabisa. Sasa leo hii niko hapa kukwambia ni kivipi na kwa nini babake Halima anafahamu siri hii ya kwamba mtoto wake kuna kitu anafanyiwa na haonyeshi kuchukua jukumu lolote. Sasa kabla sijakwambia siri hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ukimaliza kutazama utaniachia comment yako, lakini pia utashare, utalike. Sasa tuliona kabisa kwamba Kipesile bwana, baada ya kuona kwamba ameshindwa kuitoa ile roho ya yule mtoto Vero, basi kitu alichoamua ni kwamba anataka kumzika akiwa mzima, basi atafariki mbele kwa mbele. Kitu ambacho hafahamu ni kwamba babake na Halima anafahamu kwamba binti yake anachezewa na wachawi na anajua kabisa kila mpango ambao wao walikuwa wanaupanga, basi yule mzee alikuwa anafahamu kabisa. Na tuliona kabisa kwamba Kipesile alimwagiza mama yake aende akafuate jembe la kuchimba shimo ili kusudi aweze kumzika yule mtoto, lakini kitu ambacho kilimshangaza Kipesile jinsi ambavyo mama yake alikuja, kwa sababu alikuja katika namna ambayo yeye hajaizoea, na yule pale hakuwa mama yake Kipesile, lakini alikuwa ni babake na Halima, ingawa alikuja kwa muonekano wa mamake. Sasa Kipesile yeye wala hata hakujali, akachukua ile chepe ambayo alipewa na yule mama ambaye alikuwa ametokea pale mbele kwa sura ya mamake, basi akaanza kuchimba shimo, na kumbe yule hakuwa mamake na yule alikuwa ni babake na Halima akiwa na wastahi tu. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba je, mamake Kipesile yuko wapi na ni nini ambacho kimeenda kumkuta huko? Kwa sababu mara ya mwisho ameagana na mwanae, yeye anakwenda kufuata jembe ili kusudi waweze kumzika yule mtoto, lakini kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba tunamuona mamake amekuja pale katika sura ya mamake, lakini yule hakuwa ni mamake. Sasa wewe unafikiri kwamba mamake Kipesile ni kitu gani ambacho kimemkuta huko, au amekutana na yule mzee amefanywa nini? Lakini pia una kitu gani cha kumshauri Halima ambaye alikuwa anafahamu siri ya kwamba mdogo wake hayuko nyumbani kwa muda mrefu, lakini hakutaka kumweleza mzee wake, na akaamua kwamba ili kusudi aweze kupata nafasi ya kwenda kumtafuta mdogo wake vizuri ni kumwekea babake ile dawa ya usingizi aweze kulala ili kusudi yeye aweze kwenda kumtafuta mdogo wake. Kitu ambacho akifahamu ni kwamba mzee wake ni mzee ambaye ni hatari zaidi, yani ni mzee gwiji kiasi cha kwamba hata wachawi wenyewe wanamshangaa huu uchawi mzee kautoa wapi, kiasi cha kwamba ile dawa ambayo aliwekewa kwenye maji mzee ndo kwanza hata ile dawa haikufanya chochote. Na Halima alipojitahidi hata kuonja tone moja tu ile dawa, basi akaweza kuzilai muda huo huo, kwa sababu yeye mwili wake hauna kinga kubwa kama alionao baba yake. Lakini pia huku upande wa pili ni kwamba Mariam kila kona ambayo amekuwa akipita akiomba msaada, basi kile kivuli cha picha yake kimekuwa kikimharibia mara nyingi sana. Kitu alichoamua kukifanya ni kumuita mdogo wake Kitupe na kumwelekeza kuhusiana na vile ambavyo anaona maisha yake ni kwamba yameanza kuharibika kama hapo awali. Lakini Kitupe amekuwa ni kama msaada mkubwa sana kwa dadake, kwa sababu mara zote amekuwa na mawazo chanya ya kumshauri kwamba Kila jambo ambalo unaliona katika maisha yako linakwenda ndivyo sivyo, basi mrudie Mwenyezi Mungu, ataweza kukusaidia. Kitupe amekuwa ni mfano wa kuiga sana katika tamthilia hii na mfano ambao sisi wote tunapaswa kumwiga, kwa sababu kwa kila jambo ambalo yeye anaona kuna wakati mgumu kwa upande wake, basi huwa analiachia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamsaidia. Sasa tuachie comment yako hapo chini ukieleza kuhusiana na mamake Kipesile, ni kitu gani ambacho kimemkuta mpaka hajaweza kurudi na pale imerudi tu picha yake ambayo ndani yake yuko babake na Halima. Lakini pia una kitu gani cha kumshauri Mariamu, kwa sababu alielezwa hapo awali kwamba yule kijana ambaye alikuwa anamdanganya kwamba ni mpenzi wake hakuwa ni mtu mzuri, lakini yeye hakuweza kuamini na matokeo yake ni kwamba yamekuja kumrudi yale yale ambayo yalikuwa yamemtokea mara ya kwanza. Ukituachia comment yako hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma, lakini la muhimu utahakikisha umesubscribe, umecomment na kushare. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.